Kunipangia namna ya kutumia. Sawa eh? Hamwezi kunipangia namna ya kutumia. Na maneno haya haya hata wale wakubwa na wanene katika dunia unapowazungumza, ishi na miongozo ya Mungu, yeye anasema huwezi kunipangia namna ya kuongoza. Innama utituhu ala ilmin indi, mie mwenyewe nimesoma. Allah anasema awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun ma huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Kwa ufupi maneno haya Mungu anamwambia asijigambe Firauni. Nafasi kama hiyo ya nani Karuni, kuna watu walikuwa na mali na wenye vyeo wasijigambe. Kulikuwa na watu walikuwa na vyeo vikubwa, lakini Mwenyezi Mungu amewakamata na kuwaadabisha, na hivi sasa wanatakamia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo mtu mali yake isikutoe roho, mtu madaraka yake yasikushughulishe. Majawabu aliyonayo mbele za Mwenyezi Mungu ni magumu na mazito, pamoja na kwamba wakati mwingine humsikia mtu katika dunia anaweza kusema mie ndio nitakaye kwenda kuulizwa. Anadhani kama kuulizwa kuingia sokoni, nani alitangulia kuingia sokoni? Yani anaona kama ni jambo jepesi vile. Subhanallah, neno moja tu mbele za Mola wako Subhana. Muulize Usama bnu Zaidi, Usama muulize Usama ambaye alikwenda katika jihadi kwenda kupigana na makafiri, lakini Usama huyu baada ya kumzonga kafiri mmoja, yule kafiri akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama hakuridhika na hilo, akazani kwamba huyu bwana anaogopa kufa, akamkata kichwa. Taarifa zikafika kwa Bwana Mtume. Usama anaulizwa, kweli imetokea hivyo? Anasema naam ya Rasulallah. Ehe, unamuua mtu aliyotamka la ilaha illa Allah, utakayembakisha duniani hai nani ikiwa unamuua mtu aliyetamka la ilaha illa Allah? Usama anasema ya Rasulallah, alizungumza neno hili kwa ajili ya kujikinga tu nisimue. Akamuuliza Usama, ashakakta sadrahu, ulipasua kifua chake mpaka ukajua maneno haya siyo ya haki bali ni ya kujikinga tu? Usama anasema nilitamani kabla ya siku zote nisingelikuwa Muislamu, isipokuwa nilitamani nislimu siku hii. Alafu mtu anasema tu masuala hayo nitakwenda kujibu mimi. Humjibu shemegi yako hivyo, wala humjibu ahali wako hivyo. Unakwenda kumjibu mfalme wa wafalme anayejua kuanzia kidole chako mpaka unywele wako. Huna ujanja wa kumzunguka kwa neno lolote. Usama katika maswahaba wa Mtume anafika, anaulizwa na Bwana Mtume mpaka anafikia katika hali hiyo. Hebu nikuulize wewe, ukisimama mbele za Allah, iyo kibri na jeuri cha kusema nitakwenda kujibu mimi, utajibu nini wewe? Tunakwenda pamoja eh? Basi Mwenyezi Mungu anasema anachokitaka watazhaka anfusuhum, ifike mahala roho zao zitoke, wahum kafirun, hali ya kuwa wao ni makafiri. Na katika vitu vinavyowapumbaza watu ni mali, watoto, madaraka na wake. Hivi vitu vinawasahaulisha watu kuihangaikia akhera.
Wanaona wakiwa na vitu hivyo kama kwamba wameshafika peponi. Wake zetu wamesababisha tukose radhi za wazazi wetu, wamesababisha tukose radhi za Mola wetu, watoto wetu kadhalika, vyeo vyetu kadhalika. Mtu anakuwa jeuri, anakuwa na kibri. Wakati mwingine unaweza ukadhani, huyu mkoloni mweusi nini? Umefahamu eh? Waweza ukadhania labda huyu mkoloni mweusi. Tayib, haya ni maneno yake Subhanahu wa Ta'ala, anatusomesha mimi na wewe. Wakati mwingine nafsi zetu huwa zinakodoa macho kwenye mali, si lolote si chochote. Tayib, wayahalifuna, Allah anasema wanafiki wanaapa. Wayahalifuna, wanafiki wanaapa billahi, kumuapia Mwenyezi Mungu, wanaapa kwa majina ya Mwenyezi Mungu, wanaapa kwa sifa za Mwenyezi Mungu. Innahum, kwamba wao wanafiki, la minkum, ni miongoni mwenu, wako pamoja na nyinyi. Wanafiki hawaoni tabu kuapa katika hilo, wanaapa la minkum, lakini Allah anasema wama hum minkum, kiuhalisia wanafiki hata kama wanaapa, lakini si miongoni mwenu Waislamu. Anasema hivyo subhana, ay wa yaqsimuna billahi, wanaapa kumwapia Allah, lakum innahum, kwamba wao la mu'minuna mithlukum, ni waumini mfano kama nyinyi. Wama hum bimu'minina likufri qulubihim, wao si waumini kwa sababu Mungu haangalii midomo yao, Mungu anaangalia nyoyo zao. Nyoyo zao ni kufar. Hata kama hapa wanatamka shahada, hata kama hapa wanasema maneno ya Mungu, lakini nyoyo zao haziko hivyo. Taib, hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana akiwazungumza wanafiki. Tulipita katika aya inayosema ya'tadhiruna ilaikum idha raja'tum qul la ta'tadhiru qad nabba'ana Allahu bi akhbarikum, Mungu ameshatuambia habari zenu nyie sio wenzetu, ametuambia hivyo. Alafu akatwambia katika aya zile yahalifuna lakum, hawa wanafiki wanapoapa msifikiri wanaapa kwa kuamini kwamba Allah anastahiki kuapiwa au kitabu chake kinastahiki kuapiwa, bali wanaapa kukuridhisheni nyinyi, litardhau anhum, ili nyinyi muwe radhi nao, muamini kuwa ni wa kweli. Lakini viapo hivyo vya wanafiki sio vya kweli. Mungu akasema kama nyinyi mtakuwa radhi nao kwa viapo hivyo vya uongo, Mungu hayuko radhi nao. Na ukitaka kujua kwamba hivi ni viapo vya uongo, yule anayeapa muangalie mwenendo wake. Ukija ukasikia ana kashfa ya bilioni 1 kaiba, maana yake kiapo chake cha kuwa muaminifu ni kiapo cha uongo, na mtu mwenye kiapo cha uongo huyo ni mnafiki. Yahalifuna lakum, huwa wanaapa kukuridhisheni, wanaapa mupate kuwaamini, lakini kiuhalisia wao hawako hivyo. Ndiyo Mungu anatusomesha hapa, wayahalifuna billahi, wanafiki wanaapa kwa majina ya Allah, kwa viapo vitukufu, innahum la minkum, kwamba wao wallahi ni miongoni mwenu. Lakini Allah anatuambia wama hum minkum, hao kwa hakika hawako pamoja na nyinyi, walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hawa ni watu ambao wamejifunika panzia, Mbele yao kuna panzia la kuwadanganya nyinyi muone kuwa ni wa kweli, lakini uhalisia wao ni makafiri, uhalisia wao ni wanafiki. Hata kama utamuona mtu kabeba msahafu,